Mambo vipi? Kitu ambacho kimepenya sana kwenye mitandao ya kijamii ni kumhusu Joyce Nicole. Joyce Nicole bwana ameweza kujipatia pesa nyingi sana kupitia watu kwenye magrupu ya WhatsApp, na amekuwa akivuna pesa kwa kuwadanganya watu kwamba ukicheza mchezo unaweza ukavuna zaidi. Lakini baada ya hapo pesa walikuwa wanacheza watu wanawekeza milioni 7, milioni 20, lakini walikuwa hawapati zile fedha. Lakini ilifika muda akawa hapokei simu za wateja wake ambao alikuwa anawachezesha kwenye huo mchezo. Sasa kamanda wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam Lilo Jumanne amethibitisha kumshikilia Nicole mnamo Machi 3, 2025 kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo ya kukusanya fedha kupitia WhatsApp bila kibali na kisha kuzima simu yake. Kauli ya jeshi la polisi ilifuatiwa na malalamiko kutoka kwa watu mbalimbali wakidai pia walicheza upatu kwa Nicole, lakini hawakupokelewa simu. Taarifa zaidi unaweza ukajipatia kutoka Ambwene Media. Lakini watu wameweza kucomment komenti za watu pia tuone zinaongea nini. Huyu anaitwa Dalali Manuel Bembe anasema maisha na changamoto zake. Lakini huyu anaitwa I Kigraph anasema mwe. Huyu anaitwa Young Simba Tanzania anasema da, dunia haina huruma. Mr. Mwanya ameweka kale kaya emoji fulani kakulia. Yomba amesema kama unamkubali Mungu kuliko mtu yoyote basi like hapa itakuwa bora zaidi. Anakwambia anaitwa Lemigi anakwambia ila huyu dada ana sura ya upole, yani hafanani na vile venye anafanya. DJ RB anakwambia Mungu atamuepusha katika hili inshallah, ila kuna la kujifunza hapa ndugu vijumbe. Amezungumza na vijumbe pia. Lakini Makorokoro Kocho anasema watatoka na watakuwa salama zaidi ya walivyokuwa. Umeona bwana. Life anakwambia ila filter. Ameitazama hiyo picha ya Nicole ikiwa na uhalisia wake, lakini pia amegusia filter kwamba huwa zinageuza muonekano wa mtu na kuwa muonekano fulani hivi. Huyu anaitwa anasema Joy anasema mzee wa mahabara yamemkuta WhatsApp. Huyu anakwambia hila heli, ila shepu yake iko wapi? Anaulizia shepu, huwezi kuiona bwana, amekaa mahakamani huwezi kuonekana. Sevia wa Mchongo anakwambia au Nicole ndo mwanzilishi wa LBR? Ehe. Amehusishwa tayari mpaka kwenye LBR. Anasema kwenye maisha bila kupitia mitihani huwezi kuwa na nguvu wala maarifa makubwa. Umeona bwana, amezungumza vitu kama hivyo, lakini anakwambia ila ni mzuri jamani. Huyu anaitwa Doreen. Miss Leo anakwambia basi tu namuonea huruma, lakini Chanua anasema ila mtuhumiwa mbea. Vincent Saika anakwambia mahakama ni sehemu ya haki. Sasa kwa nini anyimwe filter? Bwana, kila mmoja huwa anakuwa na komenti yake pia kwa kitu ambacho anatamani yeye comment. Anaona ni sawa, haelewi yuko kwenye mazingira gani, lakini anaona ni sawa kucomment kile ambacho anaona wewe kitakuwa poa. Bonge 255 anakuambia siku nyingine ya kuwakumbusha wanawake hata uwe mzuri vipi kwenye matatizo unabaki mwenyewe. Ameongea kitu poa. Huyu anaitwa Salum Hassan anasema pole sana kipenzi, yote ni katika utafutaji, Mwenyezi Mungu akusimamie inshallah. Huyu anakuambia anaitwa Miss Bertwan anakuambia aya, mnamsema Joyce wowo sina mweupe huo nini tatizo, mlienda selo na hehe, ni noma sana. Lakini anaitwa Kamanda Makavu anakuambia mtume pila pato. Oh my God. Amesema nini? Juma Lokole anasema jamani sio yeye, mnamsingizia. Dalali anakwambia 200,000, 200,000 kuu. Anakwambia huyu anaitwa Nyumbani Shopping anasema mbona mzuri tu jamani. Bwana, vitu kama hivyo wameweza kucomment sana, kucomment mno, lakini dakika ya mwisho tayari ameingia kwenye mahakama na endelea kuhojiwa zaidi, wajue hitimisho, watu watarudishiwa fedha au watatokomea kama LBR ambapo hakukuwa na suluhisho lolote. Mimi naitwa Wizo wa Watu na hii ni Ambwene Media.